Kuna ugomvi mkali sana ambayo imeanzishwa pale kwenye mitandao ya kijamii baina ya wasanii wa Injili. Msanii wa kwanza ni Martha Mwaipaji ambaye amejulikana sana East Africa kwa kufanya vizuri, na msanii wa pili ni Upendo Nkone. So hawa wasanii wawili wamerushiana maneno mazito sana, kila mtu akilaumu mwenzake. Sasa Upendo Nkone aliweza kumlaumu Martha akisema kwamba Martha Mwaipaji anamtishia maisha hivi, na Martha Mwaipaji anasema yeye alikutana na Upendo Nkone like 9 years ago na hakuna siku amewahi jaribu kumtishia maisha. So mambo imeanza kuchemka pale kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu akijaribu kujitetea. So Martha Mwaipaji amekuja pale na akaweza kusema kwamba inabidi achukue sheria kwenye wahusika ama kwenye serikali, ili serikali ndio ichunguze ijue ni Martha alimtishia maisha lini ama alimtishia wapi, kuliko huyu mwanadada ambaye anaitwa Upendo Nkone aendelee kumharibia sifa kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu ameenda akisema kwamba Martha ni mwimbaji mbaya na anaenda akimtishia, anataka kumuua ama kumfanyia kitu kibaya. So hebu msikize hapa Martha, maoni yako uniachie kwenye uwanja wa comment section. Unadhani ni nani mbaya kulingana na mambo ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii? Till the next time, Jack Blue Africa, toka Hema Moja TZ, bless.
Haleluya, asante Yesu. Sasa leo nataka naongea kitu kuhusu Upendo Nkone, mwimbaji wa nyimbo za Injili Upendo Nkone. Umeingia kwenye media hizo, kwenye social media, umeniongelea vibaya. Sasa katika yote uliyoongea, ambalo mimi nimetaka leo niliongee ni kuhusu mimi kukutishia maisha. Ana hayo mengine yote uliyoongea nimeona ni ujinga tu. Mimi siingiage humo kwenye social media kwa sababu tu mtu kaongea basi niingie. Nikiona kuna cha maana hapo naweza nikaongea. Sasa cha maana nilichokiona mimi katika ulioyaongea ni kuhusu mimi kukutishia maisha. Na hii kukutishia maisha nataka ukanielezee vizuri kwenye sheria. Ukanielezee vizuri nimekutishiaje maisha na uje na ushahidi mzuri. Msione sifa kuchafua wenzenu. Msione sifa kutumia hiyo midomo yenu kuongea watu vibaya. Msiharibie wengine heshima ili nyewe muwepo. Hakuna mtu anaweza inuka kwa kumpiga mwenzie. Hakuna mtu anaweza kupanda kwa kumharibia mwenzie. Nkone, Upendo, katika watu siwawazi kwenye kichwa yangu hata kuwafikiria ni wewe. Na kuheshimu tu kama mama, na kuheshimu tu kama mtu mzima, na kuheshimu tu mimi, wewe umri wako na mimi ni tofauti sana. Sasa hebu tuheshimiane tu. Tuheshimiane kabisa. Na waomba na kuomba utanieleza vizuri wapi nilikutishia. Sijaongea na wewe miaka karibia 9, hatujaiongea kukutana hivi tukaongea hata kwa simu. Sasa kama ulipanga uniangushe kwa maneno mabaya, unichafue, iwe mwanzo na mwisho. Narudia.